Habari za wakati huu, natumai una siha njema. Karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendigia. Mizani ya Wiki ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu kwa kina hoja ambayo ni miongoni mwa hoja ambazo zimekuwa ni gumzo katika wiki inayomalizika. Kubwa zaidi, Tanzania inajiandaa kuelekea uchaguzi Oktoba 28. Kwa sasa kampeni zinaendelea tangu zilipozinduliwa tarehe 26 mwezi wa 8. Wagombea wa nafasi ya urais, ubunge na madiwani wote wanajaribu kunadi sera zao wakiomba ridhaa kupata nafasi ya uongozi katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi huu ambao utakuwa ni wa sita ukihusisha vyama vingi vya siasa. Nikushukuru sana kwa kuungana nasi. Tunaliangalia hili katika jicho la kihabari, tukitathmini mwenendo wa kampeni katika kipindi hiki ambacho tunajiandaa na uchaguzi. Na nimewaalika leo waandishi wenzangu. Hawa ni waandishi waandamizi. Scholastica Mazula, karibu sana.
Asante sana.
Mwandishi mwandamizi, bila shaka jicho lako la kihabari leo tunataka kuliona leo katika kampeni hizi. Absalom Kibanda, mwandishi mwandamizi pia, karibu sana.
Asante sana.
Nianzie kwako Absalom.
Asante sana.
Unaona nini kwa sasa ukiutizama mwenendo wa kampeni katika jicho la kihabari mpaka sasa? Tathmini binafsi.
Asante. Pengine mimi kama mwanahabari kama nilivyosema, sisi letu kama wanahabari tuna utathmini na kuangalia uchaguzi wa mwaka 2000, uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kama ulivyosema, uchaguzi wa sita wa vyama vingi, kama uchaguzi ambao ni tofauti sana na chaguzi tano zilizopita.
Unazungumzia 2020 au 15?
2020, kwa maana 2015, 2010, 2005, 2000 na mwaka 95, hasa katika mizania ya kihabari. Kwanza tumeingia katika uchaguzi huu teknolojia ikiwa imekuwa sana. Tumeingia katika uchaguzi huu vyombo vya habari vikiwa na wigo mpana wa kuripoti uchaguzi kuliko ilivyopata kuwa wakati mwingine wote ule. Tunaona magazeti, redio, television na mitandao ya kijamii ikiripoti kwa nguvu sana. Ni tofauti na chaguzi nyingine, ni vigumu kukosa habari kama unataka kupata uchaguzi. Hata kama kwa bahati mbaya umepitwa wakati tukio likitokea, lakini una fursa ya kuangalia pengine kupitia television au kupitia katika mtandao kwa wakati mwingine. Mathalan kipindi cha Mizani kama hiki, hata kikikosa bado unapata fursa kukiona tena na tena.
Utakiona mtandaoni.
Kwa hiyo ndio fursa ambayo Watanzania kwa maana wapiga kura wale milioni 29 waliosema wana wigo mkubwa sana kupitia vyombo vya habari kujua mwenendo wa uchaguzi, pengine chagizo la sera za wagombea wa urais, wa ubunge, wa udiwani na pengine uwakilishi kule Zanzibar. Nadhani hii ndio tofauti kubwa ya uchaguzi wa mwaka 2020 ukilinganisha na chaguzi nyingine zilizopita. Na kwetu wanahabari, hata sisi tulio ndani ya vyombo vya habari tunapata fursa ya kufuatilia, kujua mgombea fulani alipata, hata kama pengine kama matangazo yalikuwa yanaruka mubashara au ulikosa, iko namna ya kuweza kusikiliza, kurevisit tena na kusikiliza na kufuatilia. Hiyo ni fursa ambayo kihabari mimi nadhani imetoa chagizo kubwa na la pekee katika uchaguzi pengine kuliko ilivyo na chaguzi zilizopita.
Nikushukuru sana Absalom. Nije kwako Scholastica, tathmini binafsi kwa ujumla.
Yeah, nadhani sitakuwa tofauti sana na Kibanda kwa sababu ndio jicho ambalo tunalitazama kwa sasa. Ukiangalia chaguzi zilizopita, kwa mfano uchaguzi wa 2015 ulikuwa ni tofauti, 2020 na 15 ni tofauti sana na uchaguzi wa sasa wa 2020. Kwanza hilo alilolizungumza, wigo umekuwa mkubwa sana kwa maana ya upatikanaji wa taarifa. Watu hawategemei main media stream hizi za kama TV na redio, kuna social media ambako mwananchi sasa hivi ana uwezo wa kupata taarifa kwa vyovyote vile utakavyo, iwe mbaya iwe nzuri, ataipata kwa mazingira yake. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao kwa kweli unampa nafasi mwananchi ya kusikiliza sera, kusikiliza ilani za vyama na kupembua mbivu na mbichi. Tofauti ukiangalia na chaguzi nyingine zilizopita kama 15 5 na 10 2015. Kwa hiyo tuna wigo mpana sana kama wanahabari, lakini hii ni fursa nzuri kwa wananchi, kwa sababu yule ambaye alikuwa hana access ya TV, hana access ya redio, community radios zimekuwa nyingi sasa hivi. Kila mwananchi mwenye simu, wanaziita simu za zile smartphone, Simu janja, ana uwezo wa kufuatilia tukio lolote, na hata yule ambaye ana simu ya kawaida taarifa zinatembea tofauti na miaka iliyopita.
Simu janja.
Kwa hiyo kwenye tasnia ya habari mimi niseme kwamba wigo umekuwa mpana unaotoa fursa sasa kwa kila Mtanzania Kujua ni kiongozi gani anamtaka.
Haya, tuna vyama 19 vyenye usajili wa kudumu. Leo tunazungumzia uchaguzi wa 2020 tukiwa na wagombea wa nafasi ya urais 15 ambao wananadi sera zao sasa katika majukwaa. Kibanda, hao 15 unaona wamepataje nafasi yako kama mwandishi kuandikiwa habari zao?
Nashukuru, ni swali la msingi sana kwa kweli. Si Tanzania tu, ni kwamba wagombea urais wapo 15. Niseme pengine kutokana na wakati mwingine nguvu ya wagombea wenyewe, uwezo wa vyama vyao kirasilimali, mtandao wa vyama vyenyewe unafanya wakati mwingine tusiwasikie wagombea wote 15 kwa kiwango kikubwa. Ni wazi ukiangalia sana sasa hivi kwa mfano katika medani ya kihabari, chukua wigo mzima zile traditional media za na hata hii media mpya sasa hivi, unaona kuna wagombea ambao kwa namna moja au nyingine coverage yao ni kubwa zaidi kuliko wengine kwa sababu ambazo nimezisema. Nadhani hii ndio changamoto kubwa ya ujenzi na ndio gharama ya demokrasia wakati mwingine, kwa sababu katika misingi ya uandishi wa habari tunaambiwa tunapaswa kutoa nafasi sawia kwa wagombea wa vyama vyote, wagombea wa udiwani, wa ubunge, wa uwakilishi kama kule Zanzibar na urais. Lakini katika hali halisi unaona kuna wagombea wakati mwingine wengine wanakuwa na msukumo mkubwa zaidi. Hata kule katika nchi ambazo demokrasia imeendelea kama Marekani, ambako wakati mwingine unaona kuna wagombea wengi wa urais au wa ubunge, lakini unaona vyama viwili vile vikuu vya Marekani. Hata Tanzania hapa sasa hivi ni wazi kwamba unaona kuna vyama viwili vitatu ndio ambavyo wagombea wake unaona wanapata coverage kubwa zaidi, wanavuta hamasa kubwa zaidi, wanavuta mijadala mingi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Na ni changamoto vile vile kwa waandishi wa habari, kwa wanahabari, kwa sababu wakati mwingine tunatakiwa kutoa haki sawa, lakini haki inakwenda na wajibu. Si wajibu wetu tu kama wanahabari na wahariri, la hasha, lakini haki ya vyama vya siasa na wagombea wao, kwa sababu mwisho wa siku namna mgombea anavyojinadi, namna chama kinavyojipresent, ndivyo ambavyo vile vile kinavuta ushawishi na hoja, kama alivyosema Skola pale mwanzoni alipoongelea kuhusu tathmini yake. Kama unaweza kuona namna ambavyo wagombea na vyama vyao wanajiposition, ndivyo ambavyo wanapata nafasi kubwa ya coverage. Kwa hiyo kweli kuna wagombea 15 wa urais kwa mfano, lakini unaona kuna wagombea wawili ambao ni wagombea vinara kwa maana ya coverage. Na yani hao ndio nasikia wakati mwingine wako wagombea tunawatafuta kujua wako wapi, wako wanakwenda wapi, inakuwa ni shida.
Skola, unaliona hilo pia?
Ya, na nilisema awali, nadhani tulikuwa tujaanza kipindi, ni kwamba changamoto iliyopo ni namna ambavyo mgombea pia amejiposition na mazingira yake, lakini kwa sababu mengi yamezungumza Kibanda, niseme kuna wakati fulani unaweza ukaona kuna baadhi ya vyama ni wakati gani wanaanza kampeni zao kuzungumza na wananchi, na unaangalia na wakati wa vyombo vya habari, kwa sababu naamini taarifa yako ya habari inaenda na muda. Sasa kama unamaliza kampeni zako let's say saa 1, saa 12:30, huyu mwandishi ule muda wa kujiposition kurudi aje kufanyie coverage ya siku hiyo hiyo itakuwa ni ngumu. Viko vyama ambavyo vimekuwa vikianza kampeni mapema na hata unaweza ukaona coverage yake inaweza ikasukumwa kuanzia taarifa za habari za saa 5, saa 8 unaiona inakimbia, lakini ziko nyingine utaiona itakimbia jioni ama itarudi kesho asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hakuna uwiano, lakini ni namna ambavyo utaratibu umewekwa ndani ya chama. Hilo la kwanza. Lakini la pili,
Ya, unataka kusema yani huo uwiano waliosababisha ni vyama vyenyewe.
Vyama vyenyewe wakati fulani vinasababisha, kwa sababu mwandishi anaenda na time ya kipindi chake, anaenda na muda wa taarifa yake ya habari. Wewe saa ngapi kampeni zako unazifanya kwa muda gani? Lakini cha pili ni sera na ilani za vyama. Nini unakizungumza kwa wananchi? Kwa sababu moja ya kazi ya vyombo vya habari ni kuhakikisha pia tunapeleka message ambayo haiendi kumpotosha mwananchi, inaenda kumpa miongozo ya kuona ni kiongozi gani ni mchague. Kwa hiyo kile unachokipeleka kwa jamii ndicho ambacho mwandishi ana jicho la pili la kukitathmini na kukichuja kitu gani kiende. Kwanza la kwanza ni dunia imepanuka. Sasa hizi dunia ni kiganjani. Leo ukizungumza jambo hapa dunia nzima imesikia. Kipindi cha Mizani kikianza tu kirusha YouTube, kila mtu hata akiwa Ulaya atakiona kwamba leo kulikuwa na kipindi hiki. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo waandishi wa habari wanaangalia.
Lakini jingine ni kwamba kama alivyosema Kibanda, unaweza ukaona ni kama vyama vitatu ama wagombea watatu ama wawili wanapata coverage kubwa sana. Hii iko duniani kote. Ukiangalia sasa hivi Marekani wanatarajia kufanya uchaguzi nao Novemba, lakini utamsikia Joe Biden, utamsikia Trump. Ni kwa sababu ama ya sera zao ama ni kwa sababu ya mvuto wao ndani ya jamii. Kwa hiyo hata hiyo unaweza ukairudisha hapa kwetu. Ukiangalia chama tawala kipo madarakani kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu anataka kujua, ehe, mlipotufikisha mnataka kutupeleka wapi? Je, anayekuja ana kitu gani cha mbadala?
Anataka nini?
Kwa nini nimchague yeye? Kwa hiyo unaona kuna mvuto wa personality kwamba nani amesimama kugombea. Wako wagombea wana miaka mingi wanagombea. Kwa hiyo aidha watu wanataka kujua, hey, huyu naye amekuja na kitu gani? Kwa hiyo kwenye media kuna vitu ambavyo tunaviangalia ili kuhakikisha kwamba tuna deliver message kwa mwananchi ili kutengeneza taifa. Moja ya vyombo vya habari pia ni kutengeneza taifa ambalo lina mashiko kwa wananchi wote.
Naam, nikushukuru sana Kibanda. Unaichukua hii hoja ya swala la muda wa mgombea kupanda kwenye jukwaa katika jicho lipi kihabari?
Aliposema Skola na mimi nimelipata sababu bado napita pita katika vyombo vya habari na nimeona changamoto hiyo. Lakini nimegundua kitu kingine. Vyama vya siasa sasa hivi kwa sababu ya wakati mwingine wa nguvu ya social media vimeamua kutoona na kutotambua umuhimu wa vyombo rasmi vya habari. Nadhani wakati mwingine hii ni changamoto kwa vyama vyenyewe na pengine ni wajibu wao kutathmini. Lakini kuna vyama ambavyo nimeona vimeamua kubalance, vinatambua umuhimu wa vyombo rasmi vya habari kwa maana ya traditional media, magazeti, radio, television, na vile vile vinatambua umuhimu wa social media, hii media mpya. Na vimekuwa vimejipanga sawa sawa kuhakikisha kwanza vina waandishi zina waandishi wa aina zote katika misafara yao. Na swala la muda hili wamelizingatia ili kuhakikisha wanatoa urali au wanatoa nafasi sawa kwa vyombo vyote. Lakini vile ambavyo vimekuwa haviangalii jambo hili, wenyewe vimejikuta vikiamini zaidi pengine ni hata kama vitafanya mkutano wakati wote ambao let's say magazeti au redio au television ambazo zina taarifa zake au zina habari kuhusu uchaguzi kwa muda mahususi zikashindwa kupata, wanasema wao watapata kupitia social media kwa sababu ya ile aspect ya citizen journalism. Kama sasa hivi mtu yeyote anaweza kuwa mwanahabari. Lakini kwangu mimi, nikijibu swali lako la naitathmini vipi, nadhani kwa namna moja au nyingine vyama vyenyewe na wagombea wanapaswa kutathmini, kwa sababu mwisho wa siku dhima ya vyombo vya habari katika upashanaji wa habari ni ile ile na ina ukubwa ule ule, na hasa katika vyombo vya habari rasmi. Nasema hivi kwa sababu nimesikia vile vile wakiwepo wagombea fulani wakilalamika kama jamani, kuna vyombo ambavyo havitoi nafasi sawa, hasa vyombo vya umma kwa mfano kukava habari zetu, lakini wagombea hao na vyama hivyo haviangalii ni wakati gani wanafanya mikutano yao ya kampeni na wana watu gani katika mikutano yao ya kampeni, na hii ndio matokeo ya wakati mwingine habari zao kuripotiwa kutokana na muda wanaochagua au kutoripotiwa. Kidogo hii imeleta changamoto sana na kubwa ndani ya vyombo vya habari. Nimepita katika chumba fulani cha habari, nafika mahali wanasema wiki tatu, siku tatu nne, leo kuna mgombea fulani hatupati habari zake. Lakini tukifika usiku majumbani huko ndo tunasikia maana pengine wakati ule ambao vyombo vilikuwa vinajaribu kujiandaa kwa ajili ya kurusha taarifa, yule mgombea alikuwa hajaongea bado. Kwa sababu wao wanaangalia kama tume ya uchaguzi kwa mujibu wa ratiba yake ni mpaka saa 12 jioni. Ni sawa, ile ndio sheria ya tume. Lakini vyombo vya habari saa 12 jioni ile, kama mgombea wa urais anaanza kuongea saa 11:30, ni vigumu sana kwa chombo cha habari ambacho kinarusha taarifa yake habari saa 1 jioni kwa mfano, au magazeti ambayo by saa 1 au saa 2 inabidi yawe yamechapwa kupata kile ambacho mgombea urais amezungumza au mgombea ubunge amekizungumza au diwani. Kidogo hiyo ndio changamoto ambayo inaleta uhusiano wa kikazi kati ya vyombo vya habari na wagombea na vyama vya siasa katika uchaguzi huu.
Na Scholastica alituanzishia hoja moja ya hii swala la muda ambalo tunaendelea kuliangalia, na hoja ya mitandao ya kijamii inaonekana kuwa na nguvu. Na Hii ni tafsiri kwamba vyama ni kweli vimepuuza vyombo rasmi kama anavyosema Kibanda?
Ya, naweza nikasema ndio ama niseme ndio. Baadhi ya vyama ukiangalia, ukijaribu kutathmini, kwa mimi ambaye niko kwenye vyombo vya habari, viko vyama vingine haviko karibu hata na newsroom. Haviko karibu na vyombo vya habari, kwa maana ya kwamba ukiangalia viko vyama vilivyoona umuhimu vikaamua kuambatana na waandishi wa habari, aidha kwa gharama za vyombo vyenyewe, lakini kuleta ile protection kwamba tutakuwa na watu wenu kwa kampeni zetu zote kwa gharama zenu, kwa sababu ukisubiri gharama pia ndio mambo ya kununuliwa. Lakini viko vyama vingine hata kwa kuvifuata, jamani, kampeni zenu ziko wapi? Lakini utaona ratiba zinawekwa kwenye vyombo, I mean kwenye social media. Sasa hii imeleta ukakasi kwenye utendaji wa kazi za vyombo vya habari, na inaweza ikaleta dhana ya kwamba huenda vyombo vya habari vyote kama vimenunuliwa ama chombo fulani cha chama fulani, lakini sio kweli. Kama alichosema Kibanda, kiko sana kwenye vyombo vya habari vingi sasa hivi, kwamba kwa nini leo hatuna chama fulani? Kwa nini mara wiki nzima imepita hatujawa na chama fulani, hatujawa na mgombea fulani? Nyinyi waandishi wa habari hamuwaoni huko nje? Utasikia kauli zinazorudi ni kwamba wameanza mpaka sasa hivi saa 11 ndo kwanza wanaangalia mitambo yao. Sasa kwa dhamira hiyo ama kwa dhana hiyo, unaweza ukaona kabisa kwamba huyu mtu hatarget vyombo rasmi vya habari, ila anajua ana wanachama wengi kwenye mitandao ya kijamii ambao ni asilimia ndogo sana. Ni ndogo sana kwa maana kwamba leo tuko Azam, lakini social media ya Azam imekuwa promoted na Azam hii ambao mtazamaji anaiangalia. Kwa maana kwamba leo bibi yangu wa kijijini ana uwezo, kwa sababu nimempelekea ka TV nikampa na kingamzi chake cha Azam ya kuangalia, lakini hana uwezo wa kusema, hata kama ningempa simu janja, wa kusema ataingia YouTube nikaangalie leo chama fulani kimerusha sera gani. Na katika utoaji wa sera pia viko vyama ambavyo unashindwa kuelewa sera yake inataka nini. Bahati mbaya ni kwamba tuko kwenye niseme bahati nzuri, tuko kwenye mfumo wa vyama vingi ambao ni advantage kwa mwananchi kwamba ana uhuru wa kuchagua chochote, either kwenye social media, either kwenye mainstream, lakini ni nini anachoenda kukipokea huko? Tuko kwenye Chama cha Mapinduzi tukitaji, ndio kimeongoza kwa muda wote huu, na toka tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, nafasi za urais wamekuwa wakishinda wao. Lakini sasa hebu hiki chama kingine ambacho kinataka mamlaka, kwa nini kisitumie mainstream kwa kujifunza kutokana na historia? Tumekuwa nao kwenye kazi zetu, tumezungumza nao, kwa nini wasiangalie ni muda gani sahihi naweza nikaitumia Azam nikawahi taarifa yake ya habari ambao ni ya siku. Sisi kwenye vyombo vya habari, Kibanda atazungumzia upande wa print, lakini kwenye electronic habari ikipinduka ukaipeleka kesho, manake ama leo imekosa muda ama haikuwa na mashiko. Kwa hiyo inaletwa dhana ya kwamba habari zetu hazipewi kipaumbele, zinarushwa kesho kwa baadhi ya vyama, lakini ni kwa sababu ya mazingira ambayo wameyaweka. Wamejielekeza zaidi kwenye social media, wamesahau mfumo rasmi wa utoaji wa taarifa.
Absalom, unadhani wana hasara kwa kutojali vyombo rasmi na wakafikiri social media itakuwa na nguvu zaidi kwao? Wana hasara?
Kwa kweli wana hasara, na hili mimi naona kuna hasara kubwa kwa sababu vyama au wagombea ambao wamewekeza katika maeneo yote wana nafasi kubwa zaidi ya kuwafikia wapiga kura wengi zaidi kuliko wale ambao wamechagua upande mmoja. Na hata ukiangalia mustakabali wa utendaji kazi au timu za waandishi wa habari kwa wagombea wa kuanzia wa urais na wale wa ubunge katika uchaguzi huu ni ndogo kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Na hii ni almost kwa vyama vyote. Iko hoja kwamba wakati mwingine tumekuwa tunajadiliana miongoni mwetu wanahabari na wahariri kwamba nini kimetokea.
Wako watu wanasema pengine kutokana na hali halisi ya uchumi kama leo hii pengine ni shida kuweza kuhimili vishindo vya kiuchumi kuweka waandishi katika misafara yote. Lakini mimi ambacho nimekiona kingine, watu wanasema hapana, tunayo nafasi ya kumfuatilia mgombea urais hata pasipokuwa na mwandishi katika timu yake. Jambo hilo ukiliangalia kwa upande mwingine lina athari kama ilivyo na athari kwa vyama ambavyo vinachagua baadhi ya media, kwa sababu yako matukio mengi ya kihabari nyuma ya mikutano rasmi. Kwa hiyo naamini vyombo vya habari, vyama vya siasa, kujibu swali lako, vyama vya siasa na wagombea ambao wanafikiri pengine wanapuuza mainstream media kwa kujua kama watapata social media, wagombea wao wanakosa fursa nyingi, na vyama vyao fursa nyingi ya kuwafikia wanahabari na kupata taarifa za ziada. Kwa uzoefu ambao mimi nimekuwa nao kama mwanahabari, unapokuwa katika msafara wa mgombea urais kwa mfano, kuna nyakati unaweza kupata fursa baada ya mikutano rasmi, mkafanya mikutano naye, mkakutana naye, na habari zile zikaripotiwa kama exclusive ama interview au news ambazo hakuweza kuzizungumza katika majukwaa. Na hili ndio jambo ambalo vyama vingi sasa hivi katika uchaguzi wa mwaka huu vinakosa, kwa sababu ya kufikiri kwamba social media peke yao itasaidia. Na kwa sababu hiyo basi wanawafanya wagombea wao na vyama vyao kukosa muda wa ziada na pengine hoja za ziada. Huko uchaguzi mmoja, mgombea mmoja wa uchaguzi uliopita, mgombea mmoja wa urais alishindwa kuzungumza katika platform ya mkutano mkubwa wa jukwaani.
Alikwama nini?
Alikwama si kwa tukio ambalo si rahisi kulieleza, lakini kwa kutambua kama kuna nini, alilazimika kutafuta platform ya muda wa ziada kwenda kusahihisha makosa. Huo ulikuwa ni uchaguzi mwaka 2015. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya wakati mwingine ya vyombo rasmi vya habari. Angekuwa amekosa kusingekuwa na vyombo vya habari, maana ilikuwa ilibidi aende kwenye televisheni moja na redio moja kutoa ufafanuzi wa sera na ilani yake ambayo alishindwa kuiwasilisha kwenye mkutano rasmi wa. Kwa hiyo kuna hasara kwa vyombo vya namna hiyo. Nadhani balancing ya vyombo vyote bado kuna uhitaji, kama alivyosema scholars. Leo hii huwezi kutegemea watu wote kwenye social media. Lazima leo hii huwezi kutegemea magazeti peke yake wala redio peke yake wala television. Lazima uchanganye vyote kama kweli una nia ya kupata ushindi na kuwashawishi wapiga kura kutambua sera zako, mwelekeo wako na malengo yako binafsi kama mgombea na chama. Na mimi nasema wagombea na vyama ambavyo vitawafikia wagombea wengi au wapiga kura wengi zaidi ndio vyama ambavyo vinapaswa kutegemea matokeo makubwa zaidi na matokeo mazuri zaidi kuliko vyama ambavyo havitangazi. Sababu
Skola, hiyo hasara anayozungumza Absalom unaiona pia?
Ya, nilisema toka mwanzo kwamba ni mbaya sana kutegemea uandishi wa habari wa jamii na ukaacha professionalism. Mainstream nyingi zina waandishi wanataaluma na vyombo vingi vya habari nyakati hizi za uchaguzi, waandishi wengi wanaoongozana na wagombea nafasi za urais kwa mfano ni wale waandishi wabobezi ambao wanachaguliwa kutoka vyombo vya habari. Kwa hiyo ukitegemea kwamba kitakachoandikwa ni kile ambacho chenye tija. Lakini sio hilo tu, amezungumzia mgombea kushindwa kueleza sera zake jukwaani akapata platform nyingine, lakini kuna habari nyingine zinatoka kwenye mkutano wako zinakupa nafasi ya kujireview, kuangalia nilichokizungumza kimepokelewaje. Yako maoni ya wananchi ambayo yatachukuliwa na main media stream, lakini ukiangalia kwenye social media, kwa sababu anayepeleka kwenye social media, tuachane na hizi social media zinazotoka kwenye vyombo vikubwa vya habari kama Azam. Twende, ziko social media nyingi sana za watu binafsi binafsi, wao wana focus zao. Anaweza kwa sababu ya kufahamiana na wewe akapeleka ile speech yako tu, lakini je, site watu wanasemaje? Leo kamera ya Azam itaenda kuongea na wananchi, itazungumza na baadhi ya viongozi walioko pale. Kwa hiyo ile habari ikirushwa, una advantage ya wewe kama mgombea kujua, ala, kumbe site watu wanasema hivi, pale sikuwa shibisha vya kutosha. Kwa sababu nini? Mwananchi ana kiu kubwa, ana kiu ya afya, ana kiu ya elimu, ana kiu ya masuala ya ardhi, yako migogoro ya ardhi, si ndio? Lakini pia ana kiu ya kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa imara. Tuko katika uchumi wa kati, si ndio? Lakini je, anajipapasa mfukoni, uchumi wangu ni wakati?
Anapoona hana ule uchumi wakati yeye binafsi Hautafsiriki kwenye maisha yake, maanake ana kiu ya kutaka kusikia wewe una kitu gani mbadala, ama abaki aliko aende na spidi hiyo, au akupe nafasi wewe.
Na uchumi wakati hautafsiriki kwenye maisha yake.
Sasa humpi nafasi ya kufahamu na wapinzani wanapata hasara, ama hivi vyama vya siasa vinapata hasara sababu moja. Ukitegemea social media, vipi wale wamama ambao ndo wapiga kura wakubwa? Mimi naamini hivyo kwa sababu takwimu zipo zinaonyesha vijana namna gani ambavyo wana miemko, lakini kwenye swala la upigaji kura wapigi. Trust me, hata wale wazee huwa wananyanyuka na kadi zao kwenda kupiga kura, lakini hawana nafasi ya kuingia kwenye social media na hawana platform ya kusema watakufuata kwenye mkutano, lakini anakaa anasubiri taarifa ya habari ya Azam, niangalie leo fulani kasema nini, chama fulani kimesema nini. Kwa sera zako anazitazama kupitia ama gazeti ama redio kusikiliza ama TV. Kwa hiyo ukiacha hii main media stream ama hii vyombo vya habari ambavyo ni vya kawaida, mimi nadhani una kikubwa sana cha kupoteza kwa maana ya kumpata yule mpiga kura wa halali, mpiga kura sahihi ambaye ni wa kweli, kuliko yule mtu ambaye anakuja kupa mihemko katika mikutano.
Kwa nukta hiyo ya Scholastica, Absalom, unadhani vyama vimeweza kueleza vizuri sera zao kwa wananchi ukijaribu kutathmini?
Vyama vile ambavyo vyama vichache ambavyo na wagombea wachache ambao wameweza kufikia vyombo vya habari, wengi wamejitahidi kueleza sera zao, na ndio maana tumeona kumekuwa na ukinzani wa hoja mkubwa miongoni mwa vyama vyenye ushawishi, kwamba kumekuwa na hoja ambazo zimeibua mijadala kuhusu kile ambacho kipo katika ilani zao. Mgombea anasema chama changu kimepanga katika miaka 5 ijayo kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Baadaye unaona wagombea na wapiga debe wa vyama vingine wanakwenda kujibu zile sera kwa kishindo, kama hapana, hiki kitu sisi tunasema sera hii ina walakini huu na huu. Kwa ule mlipuko wa hoja na majibizano kuhusiana na sera ni kwamba vyama, kuna hoja za vyama, kuna hoja katika ilani zimeweza kuwafikia si wapiga kura tu, bali hata vyama shindani na kuanza kujibizana. Hiyo ni moja. Na pili, nimeona kumekuwa na mwelekeo wa kuongezeka kwa hamasa ya kuenda kwenye sera zaidi kuliko kwenye mambo mengine mengine, kwa sababu moja ya vitu ambavyo na swali lako limenikumbusha jambo moja la msingi ambalo tumekuwa tunapata shida katika vyombo vya habari. Awali kulikuwa na wagombea ambao walikuwa wakipanda majukwaani wanazungumza vitu ambavyo sisi kama wanahabari tunashindwa kuviripoti. Yaani unafika baadaye unajaribu maana unafika mahali unafika wewe katika jukwaa ama unamsema scholar kama ndio mgombea mwenzako au Kibanda. Matokeo yake mimi kama mhariri na mwanahabari nakosa cha kuchukua pale, kwa sababu lazima tutambue kama vyombo hivi vya habari vimesajiliwa kwa mujibu na vina operate kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu za kiuandishi wa habari. Unapokwenda na kushambulia mtu na kufanya kitu kama personal vendetta, tunashindwa cha kuripoti. Lakini unapokwenda kusema sera kama sisi tutafanya hili na hili na hili, maybe katika kilimo cha pamba tutapambana na tutapunguza wigo, tutaongeza wigo wa kodi, kupunguza kodi au mishahara, kuongeza mishahara ya wafanyakazi au kuongeza ajira, hoja za ajira, hoja za kilimo, hoja za mishahara, hoja za marupurupu zimepata coverage sana kuliko zile hoja za kuwataki watu. Kwa hiyo ni kweli kwamba baadhi ya vyama hasa vile ambavyo vimepata nafasi kubwa vimepata coverage zaidi pale vinapozungumzia sera na kutoa ufafanuzi wa mambo ambayo wanakusudia kuyafanya katika kipindi cha miaka 5 ijayo kuliko wakati wanapoongea masuala binafsi ambayo hata vyombo vya habari na wanahabari tunashindwa kuviripoti.
Scholastica, Absalom anatukumbusha hoja ambazo zilikuwa kinzani zikasababisha mijadala miongoni mwa vyama. Hiyo kwako tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba unapokuwa na hoja unazozipeleka kwa walaji wako, kwa wananchi wako ambao unataka kuwaongoza, tafsiri yake ni kwamba unawapa wigo mpana wa kuamua nani wamchague. Amesema jambo zuri Kibanda kwamba wakati kampeni zinaanza kulikuwa na hiyo hali ambayo ilitaka kujileta.
Ya kuanza kuzungumzia mambo binafsi kwamba Kibanda na hiki, Skola na hiki, fulani na hiki. Habari za namna hii kwetu wanahabari Haziandikiki.
Haziandikiki.
Haziandikiki. Kwanza ni kitu gani nampa mlaji wangu? Kwa sababu kasema wazi, vyombo vya habari vipo kwa mujibu wa sheria na unapojisajili una malengo yako. Kwa hiyo hii ina tija kubwa sana unapoenda kuzungumzia hoja, unapoenda kuzungumzia kutangaza sera yako kwamba mimi nitakuwa na jambo hili, kwa sababu ndicho kitu ambacho Watanzania wanakitaka. Leo hii siwezi kumwona Kibanda hafai kama sijasikia sera zake, lakini Kibanda leo akienda kumsema Skola kwa sababu tu aidha ni mwanamke ama anamzidi kwa uwezo ama anamzidi kwa hiki, chombo cha habari hakiwezi kupeleka hii habari. Itakuwa kwanza inapeleka uchochezi, maana huyu akimwataki Skola na mimi nikarusha, kesho Skola naye atamwataki huyu. Matokeo yake tunakuwa na siasa za wagombea, lakini sio za kushambulia zinazolenga kuwanufaisha wagombea, hazimnufaishi yule mwananchi ambaye kimsingi ndiye wanayetafuta kwenda kumuongoza.
siasa za kushambuliana,
Kwa hiyo Unamzubaisha, na si kumzubaisha in such, lakini tunakuwa na siasa za mafahali kwamba Kibanda amemshambulia Skola, Skola amemshambulia Kibanda, lakini mwisho wa siku tunataka mwananchi ndio apige kura.
unaishia kumzubaisha.
Anampigia nani?
Nikushukuru. Ni Mizani ya Wiki, nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi hapa. Tunaye Absalom Kibanda, huyu mwandishi mwandamizi, lakini pia Scholastica Mazula, mwandishi pia mwandamizi. Kinachokutanisha hapa ni tathmini katika jicho la kihabari, tukiangalia mwenendo wa kampeni za uchaguzi tunapoelekea Oktoba 28. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Hiki ni kipindi cha Mizani ya Wiki, nami ni Faraja Sendegia. Naam, Kibanda, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko fair kwa vyama vyote unadhani?
Kusema iko fair ni nadhani kwanza tuseme tuiangalie tume kuanzia kwenye mchakato wa maana kampeni na muda mrefu imeanza kuendelea kuandikisha wagombea. Kumekuwa na malalamiko, kumekuwa na kelele, lakini na hasa kupita kutoka kwa vyama vya upinzani, baadhi ya vyama vya upinzani. Lakini tumeona tume ya uchaguzi kuna watu walikatwa katika nafasi mbalimbali za udiwani na ubunge, wamerejeshwa. Hatukuona watu wakikatwa kwenye kulikuwa na maneno mengi kabla ya mchakato hujaanza wa wagombea wa urais. Kulikuwa na maneno kama wagombea wangekatwa, lakini tuliona tume ilitenda haki. Watu na kwa kiwango kikubwa wagombea karibu wote ambao walitokea kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote walipata ridhaa ya kugombea. Wiki hii tumeona tume imemsimamisha mgombea mmoja wa urais kwa sababu za kimaadili, na tumeona kamati ya maadili ya tume ikitoa ufafanuzi wa sababu ambazo zime. Kwa hiyo wakati mwingine swala la fairness inategemea umesimama wapi. Wanasema one man's terrorist is another man freedom fighter. Kwa hiyo inategemea mtu umesimama wapi. Lakini kama mwanahabari tunajua Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio tume yenye dhamana ya kusimamia uchaguzi, na wagombea wote ambao wanagombea kuanzia urais, ubunge na udiwani walisaini miko na maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo ni rahisi tu kujua kwamba wanalazimika kufuata kile miongozo inayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na tupende tusipende, huu ndio mfumo ambao tumekubaliana nao, tumeridhika nao, tumeridhia, na wagombea na vyama vyao wameridhia kwa kusaini. Kwa hiyo wanafungamanishwa na sheria ya kufanya kazi au taratibu na miko ya kufanya kazi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mimi kwangu kama mtazamaji na kama mwanahabari, nadhani kwangu kikubwa mpaka sasa sijaona kile ambacho Tume ya Taifa ya Uchaguzi pengine imekifanya tofauti sana. Laiti kama ningekuwa mgombea wa nafasi yoyote leo, mimi ningeepuka sana kuingia katika mtego wa kunaswa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu nimesoma kanuni zake, nimesoma maadili zake, ziko namna ambazo unaweza kukwepa kitanzi cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni umakini tu.
Ni umakini.
Ni umakini tu. Yako mambo ambayo nadhani ukiyafanya kwa umakini unaweza kukwepa kile ambacho leo hii baadhi ya watu wanakilalamikia.
Nilimwona kama Scholastica na ishara ya kukubaliana na wewe.
Yeah, nakubaliana moja kwa moja na Kibanda kwa maana kwamba nini maana ya uchaguzi? Kwamba unapoamua kwenda kuchukua fomu Na kuirejesha na kusema kwamba mimi nagombea kwa nafasi yoyote ya udiwani, ubunge, uwakilishi, tayari umeridhia mkataba wa wewe na tume. Kama umeridhia, mimi nadhani tume itakuwa haina shida na wewe kama utaenda kumwaga sera na kutangaza ilani yako ya chama na kusema unataka kufanya nini, kwa sababu iko miiko mingi sana ambayo imewekwa na tume na ambayo kila mgombea anatakiwa aifuate. Kama unaifuata, na nadhani ili kufanya uchaguzi ambao tumekuwa na historia ya nchi yetu, nchi yenye amani. Sasa kila mgombea akiamua kuliweka hilo na kuja na hoja zenye mashiko kulingana na mahitaji ya mwananchi, mahitaji ya nchi, ni wazi kwamba utaruka vihunzi vikubwa sana vya tume kama ambavyo amesema Kibanda, na kimsingi hautakuwa na ugomvi na tume. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kwa kusaidia kujibu swali lako kwa Kibanda, tume imekuwa fair. Yeah, kwa mtazamo wangu.
Nikushukuru sana. Tumeshuhudia kuna hoja ambayo ilileta mjadala hivi karibuni, vyama vilivyotamka kuonesha ishara ya kutaka aina fulani ya kushirikiana. Mtakumbuka imetengeneza mjadala fulani kwamba hatujakosea, tunachomaanisha ni hiki. Kwako Kibanda, tathmini yako ni nini katika hiyo aina ya kuungana katikati ya mchakato wa kampeni?
Kwanza niseme kitu, mimi ni mwanahabari. Mimi tofauti pengine na wapiga kura wengine na wananchi wengine, mimi kama mwanahabari ninazungumza na wanasiasa kwa kazi yangu, kwa hiyo ninajua nini kinafanyika nyuma ya pazia. Nimelisikia hili, nimeliona na nimelifuatilia, kwa sababu nakumbuka kumekuwa na viongozi wa vyama wanasema tupo katika mazungumzo, tupo katika mazungumzo. Na moja ya maswali yangu kama mwanahabari na mhariri nimekuwa ni je, hamuoni kama mnakwenda kukinzana na kanuni, maadili, sheria na taratibu? Hamuoni hiyo hatari? Hatari hiyo walikuwa walifikiri pengine wakati fulani kama hawaioni, lakini nimeona wanaiona. Leo hii tulimsikia mgombea mmoja wa urais Zanzibar akisema kwamba alikuwa anaamini mgombea fulani wa urais wa Jamhuri ya Muungano ambaye sio wa chama chake alitarajia atashinda urais. Baada ya tume kutoa kauli, yule kiongozi hajarudia tena ile kauli, na nimesikia viongozi wengine wa chama hicho hicho sasa hivi wanashindwa kuendeleza kile sababu ya angalizo. Kwa hiyo kwa ufupi, na tuliambiwa kwamba tarehe 3 Oktoba lingetolewa tamko la rasmi la vyama kuungana au kushirikiana, na wao walikuwa wanasema wangefanya kile kinaitwa cooperation, sio coalition wala muungano, lakini hakijafanyika. Hicho peke yake ni kielezo kwamba kuna mtego wa kisheria na kikanuni. Jibu la hili ni rahisi. Tathmini baada ya uchaguzi mkuu kufanyika, pengine kama taifa, na pengine baadaye kutafakari kuwapo kwa sheria nyingine ya uchaguzi, lakini kwa mustakabali wa sheria ya sasa yamejengwa mazingira ambayo kidogo yanaleta ugumu, kama ilivyo ugumu katika swala ambalo tumetoka kulijibu sasa hivi la je, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatenda haki kwa vyama vyote au haitende haki? Ni swala, ni mwelekeo ule ule. Unapokuwa umefungwa na sheria ambayo unashiriki, alafu kajitoa kuinyoshea kidole sheria ile ile ambayo wewe unagombea kwa sheria ile ile, inakuwa ni double standard, kwa sababu umefungwa upande mmoja, lakini wakati mwingine unataka kujitoa tena ukuwa huru. Ni jambo ambalo kidogo linaleta ukakasi, na wakati mwingine hata ukiwa upande huo upande ule unajikuta unarudi pale pale kushindwa kujua uhalali wako ni upi katika hoja unayoijenga. Na ndivyo ilivyo katika swala hili la mshikamano, kwa sababu tuna wagombea wa urais. Nimemsikia kiongozi mmoja leo hii wa chama cha upinzani akitamka kwamba nilikuwa nafuatilia mkutano wake mmoja kusini mwa Tanzania, anasema jamani, naombeni mumchague mgombea urais ambaye mna uhakika anaweza kumshinda yule mgombea mwingine. Hataji kwa sababu amefungwa na kanuni za uchaguzi ambazo mwenyewe alisaini aliridhia kuzifuata. Hii ndio changamoto.
Asante. Scholastica, uandishi wetu wanahabari kwenye hizi kampeni ni ule tu wa kuripoti matukio Kasema nini, kafanya nini, ama tunakwenda kwenye uchambuzi kidogo, fanya analysis ya hoja za wagombea?
Naam. Naam. Ni swali la mtego kidogo, lakini ni uandishi ninaofahamu mimi. Kwanza ni wa kuripoti nini amekisema, lakini pili ni uchambuzi. Uchambuzi kwa maana ya kupata maexpert, wataalam katika maeneo hayo ya siasa, wako wabobezi, lakini uchambuzi kwa maana ya kupata maoni ya wananchi, kwa sababu kazi yetu ni kupeleka taarifa. Kwa hiyo uchambuzi ukiniuliza ama utoaji wa taarifa zetu wa awamu hii kwa maana ya uchaguzi wa 2020 unakwenda katika maeneo yote. Tofauti iliyopo ninayoiona ni ushirikiano wa wagombea. Ziko nchi ambazo zimepiga hatua sana. Kwa mfano Marekani umekuwa wao wanafanya mijadala ile ya wazi, yale mahojiano ya wazi, wagombea wanakuja wanawekwa mezani, wanasema sera zao, wanasema hoja zao. Tumekuwa na hiyo changamoto kwa sababu imekuwepo toka tunaanza kampeni zetu za 2020 kwa kuamini kwamba vyombo vya habari vina mitazamo yake. Vyombo vya habari vimeminywa. Unajua imekuwepo hiyo dhana. Lakini mimi nasema hiyo dhana ni potofu sana. Kila chombo cha habari kina sera yake, kina malengo yake, kina editorial guideline ambayo inamuongoza kwamba kazi zangu zinatakiwa ziendeje. Kwa hiyo mimi nikujibu tu swali lako kwamba kwa maana ya uchaguzi huu wa 2020 tunafanya maeneo yote. Tunakwenda kwenye uchambuzi kama ambavyo tunafanya hapa kwenye Mizani. Nimekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi cha Mizani. Mizani haitoi taarifa, hairipoti nani kasema, lakini inafanya tathmini ya nini kinachoendelea katika uchaguzi wa 2020.
Absalom, hoja hiyo hiyo.
Mimi nikisema pengine katika hili nikatafutana kidogo na Skola. Kumekuwa na sensitivity kubwa sana katika uchaguzi huu kuliko uchaguzi mwingine wote. Kwa mfano mimi mwenyewe ni mchambuzi wa habari za siasa. Nimekuwa nafanya tathmini ya chaguzi mbalimbali ya 2015, 2010, 2005 na mwaka 2000. Na si mimi, tuna watu mbalimbali, lakini naona watu walio katika mamlaka kipindi hiki kidogo wako sensitive sana. Nadhani kuna mimi kama mwanahabari na kama mhariri, nadhani huwa nimekuwa nafikiri kama kuna haja ya kutolewa kwa elimu kubwa zaidi kuhusu maana ya uchambuzi, na kwamba wakati mwingine ukiwa mwanahabari unafanya uchambuzi, ukiwa mwanahabari unafanya uchambuzi huru, na si kwa maana ya kufungamana na chama chote, lakini kwa mustakabali mwema wa kujenga kama unafanya katika mizani. Tumefanya uchambuzi kwa uangalifu sana na kwa uoga sana safari hii kuliko kipindi chote kingine. Uchaguzi huu ni wanahabari tumekuwa waangalifu sana. Binafsi sijafanya uchambuzi hata mmoja wa wazi katika maandishi katika magazeti kwa sababu ya sensitivity ya wao, kwa sababu unaweza kufanya uchambuzi ukaona baada ya siku mbili ukapata mashambulizi makubwa ukashangaa ukasema hii kitu gani hiki? Kidogo kuna hali ya ustahimilivu kupotea, kupungua miongoni mwa watu ambao wana dhamana na kufikiri kwamba pengine ukifanya uchambuzi kwa lengo la kujenga, wao wakafikiri kama una lengo la kubomoa. Sensitivity ndio jambo kubwa. Nadhani ndio hicho tu ambacho, na hii sensitivity ina sura mbili. Moja ina swala la umakini. Kulikuwa na uchambuzi holela sana kwa nyuma. Kwa kweli, hii ni jambo la ukweli kabisa. Kulikuwa na wakati fulani watu wanachambua mradi, unaweza kusema lolote lile. Lile ni moja ya sababu ambayo imeleta hali hii. Lakini pili, kulikuwa na uchambuzi makini wenye nia ya kujenga, kwa maana ya kuboresha demokrasia, kuongeza shinikizo la ushindani. Sasa kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanaenda holela, watu ambao wameathirika na hilo wingu la sensitivity, wameathirika wale ambao walikuwa makini na wale walikuwa holela. Na kwa bahati mbaya watu ambao wanapewa nafasi sasa kubwa ya kuchambua sasa ni wale ambao wako upande mmoja.
Labda yuko sahihi Kibanda, yuko sahihi kabisa, lakini najaribu kuliangalia kwa dhana hiyo hiyo ambayo ameizungumzia kwamba kuliibuka kundi la wachambuzi na wanaojiita wataalamu wa masuala mbalimbali kubwa sana, ambalo kwa nchi yoyote ukiliachia kuna hatari ya kupotoshwa kwa mambo. Kwa maana ya tulitoka sasa tukawa na wachambuzi ma expert wa maeneo fulani, lakini mpaka waandishi wa habari wao wenyewe wakawa, kwa maana ya watangazaji sasa, wakawa wachambuzi katika vyombo vya habari. Hili ndio lilikuwa linatupa shida.
Kwamba je, anachambua jambo hili analifahamu kwa mawanda yapi?
Kwa mamlaka gani?
Kwa mamlaka gani? Analitolea mpaka majibu kwa mamlaka gani? Hiki anachokisema ni kweli. Ukiangalia kwenye vyombo vya habari, ambayo mimi naiona ni ishara nzuri kwamba tunaenda kupata sasa wachambuzi ambao ni sahihi na wabobezi katika maeneo ambayo tunayataka, kwa maana kwamba ile hofu ambayo anaiona leo aidha kwa mamlaka kwamba yenyewe imekuwa ndio iko sensitive, lakini precautions ambazo inazichukua zinaenda kutengeneza wataalam watakaoizungumzia nchi yetu vizuri, watakaoizungumzia nchi yetu kwa maana ya tija ya maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla, na wale ambao walikuwepo kwa maana ya kukosoa. Tunajua kuna wachambuzi ambao akisimama yeye ni kwa sababu ana maamuzi yake, ana fikra zake, ataenda kukosoa tu, ama anakosoa serikali, ama anakosoa upinzani, ama anakosoa jambo fulani, basi atasimama hapo, habadiliki. Kuwe na jambo jema, kuwe na jambo baya, yeye haeleweki, yuko katikati. Kwa hiyo mimi nadhani hii anayoisema Kibanda, huu umakini, mimi nautazama kwa jicho jingine kwamba umesaidia kushape hata wale wako wanajiita wachambuzi mbalimbali, lakini imesaidia pia kushape hata media house kwamba tunaenda sasa kwenye mfumo ambao unatakiwa, hoja ambayo tunatakiwa tuijadili kama vyombo vya habari.
wa mambo
Je, tuna kivuli tumekiweka tunakiogopa wenyewe ama ni kweli tunaogopeshwa? Hilo ndo swali ambalo tunatakiwa tulitathmini,
ambalo Kibanda anaweza akalijibu.
Mimi nasema kwa sababu ni kweli, lakini kuna jambo ambalo hajalisema. Wamekuwepo wachambuzi wapya wa kizazi hiki wa nyakati hizi ambao kwa mfano leo hii ninachosema mimi, neno kama uzalendo limepewa maana moja tu: sema jambo jema kuhusu serikali, viongozi walio madarakani, huo ndio uzalendo. Ukikosoa kwa maana ya kujenga, wewe ni msaliti au kibaraka au umetumwa na mabeberu. Hii ndio lugha ya sasa ambayo kwa taifa ambalo linajenga demokrasia, mimi nafikiri kuna tatizo. Na hasa ukiangalia mawanda haya ambayo tunayatathmini leo hii, tunafanya tathmini ya uchaguzi, wanatafakari kwamba huenda watu wasingefungwa sana, tusingeona kishindo hiki cha kampeni leo hii tunachokiona, kwa sababu watu wanaona sasa kama ni fursa ya kupumua. Wengi wameshapumua kwa miaka 5. Hii ndio nadhani pengine ni jambo la kuangalia, si la wanahabari tu, lakini la kitaifa kwa ajili ya mustakabali mema.
Turudi kwenye ile hoja ya swala la ushirikiano ama kuungana. Nafahamu sheria inazungumzia coalition, eh?
Ndio.
Haizungumzii muungano.
Cooperation.
Tunazungumzia muungano kwa maana kwamba TANU na ASP ziliungana.
Ndio.
Na ni aina fulani ya muungano haujawahi kutokea kwa historia ya Tanzania.
Ni kweli kabisa.
Sasa taarifa tulizonazo ni kwamba ACT Wazalendo na Chadema wamerudi kwenye ule msimamo wa hiyo aina ya ushirikiano sasa hivi tumeambiwa. Nipe tathmini yako.
Tathmini kama nasema mimi kama mwanahabari na mhariri nafuatilia jambo hili. Walichotaka kufanya wao wanajua sheria inawazuia coalition. Inawazuia coalition. Na kama mnataka kufanya coalition lazima mfanye miezi 3 kabla ya uchaguzi mkuu. Muda umekwisha. Wao wakataka kuja na excuse ya cooperation. Kama hawafanyi coalition, wanaaminiana tu. Na hoja yao wanasema viko vyama vya upinzani kama TLP na vingine vimetangaza kumuunga mkono mgombea fulani. Na wao wakasema wanafikiri wanaweza kufanya, lakini wamebanwa na muda. Wanaambiwa hata hicho, hata hilo kwa mujibu wa tume, hata hilo kwa mujibu wa msajili wa vyama, ofisa msajili, kama hata hilo kwetu ni kucheza na maneno tu, bado ni coalition. Ukiangalia upande mmoja, dhamira inaweza kuwa njema kwa pande zote, lakini muda nao ni wakati tunaweza kujua, tukajifikiria leo hii, let's say Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekwenda kuchapa tayari majina, karatasi za wagombea urais. Tuna siku 20 na ngapi leo chache tulizobaki kuingia 28. Iwapo chama kimoja kitasema mgombea wetu amejitoa kujiunga kumuunga mkono mgombea fulani, Na sura yake ikaendelea kuonekana katika orodha ya wagombea urais, itakuwaje? Hii ni changamoto kwa sababu mambo haya yanakwenda na maandalizi. Nadhani ndio hoja ya msingi ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi. Mimi kama mchambuzi wa habari natambua kwa nini wamefika katika hali hii. Ni kwamba kuna chama kimoja chenye nguvu ambacho tunakubali, amesema Skola mwanzoni, tunajua Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye nguvu na kimekuwa madarakani kwa miaka mingi. Wapinzani ambao kila mmoja na ilani yake ya uchaguzi, kila mmoja na mgombea wake, wakati mwingine wanafika mahali kutaka kuvua joho la ilani na kuvua joho la wagombea, jambo ambalo ni gumu sana katika muktadha ambao unasema tunauza sera, tunauza ilani, ni gumu. Pengine toka mwanzo wao wenyewe wangesema ilani yetu ya chama Chadema kama ulivyotaja na ACT ni ile ile. Tunaona sera ya majimbo upande wa Chadema, hatuioni ACT. Sasa ukituambia wanaungana, inabidi waje na majibu yote. Kwa hiyo si busara kuiangalia na kunyoshia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kidole au ofisi ya msajili wa vyama kidole kabla ya kujitathmini na kujiangalia wao wenyewe toka mwanzo walipaswa kufanya nini ili kujua wakifika katika hali kama hii ya sasa wafanye nini kama wanataka kushirikiana kwa maana ya cooperation au kushirikiana kwa maana ya coalition. Nadhani mpira huu upo kwao zaidi kuliko kwa tume au msajili wao.
Nikushukuru. Skola, nataka kuchangia hilo.
Yeah, kitu kidogo tu ni kwamba ukiangalia sera ya ACT wao wanasema ni wajamaa. Ukiangalia Chadema simwataje mwenyewe, wao wana majimbo. Unaona ni vitu viwili tofauti. Pengine ujamaa tungewapeleka kidogo na chama tawala, ila wao watuambie ujamaa wao ni wa aina gani. Sasa unapotaka kuja kuungana hewani, maana walisimamisha mgombea na hawa wakasimamisha mgombea, wakatengeneza ilani zao za vyama, kwa maana kwamba unakuja kuchanganya ilani ya huku na ya huku kwa tofauti pia za kisera. Maandalizi ni muhimu kama alivyosema Kibanda, wangeandaa, wangetoa ilani yao moja, tukaielewa wananchi kwamba hawa wanatupeleka huku, na kama mnasimama na mgombea mmoja basi ni huku, badala ya kuja kusimamia angani. Baada ya hapo utakuwa unatafuta mchawi tu, utasema tume ametubania, kamati imetufanyia hiki, lakini kiukweli muungano wa hewani kwa nyakati hizi na dunia hii kiganjani, kila mtu anajua, anasoma, si busara. Nadhani wangetuacha tukafuatilia sera zao kupitia vyama vyao, ingetusaidia sana.
Hivyo Ili tufanye uamuzi.
Yeah.
Absalom, kilichotokea 2015 wakati ule wa Ukawa ni aina gani ya muungano ule au ushirikiano?
Ilikuwa coalition ile.
Ilikuwa coalition.
Ilikuwa coalition. Na umenikumbusha jambo la msingi. Maalim Seif ni mgombea wa ACT Zanzibar. Leo hii ACT ya Maalim Seif na Zitto Kabwe wako chama kimoja. Hawa wanasiasa walipaswa kufanya kile kilichofanywa na ACT na kundi la Maalim Seif Zanzibar, ndio ibidi kimefanywa na Chadema na ACT mapema kabla mchakato hujaanza. Leo hii wangekuwa hawatafuti mchawi, kwa sababu iko fursa. Kama kulikuwa na sababu ambazo zilimfanya Maalim Seif na watu wake akina Jussa na wengine kuweza kujiunga na ACT kutoka chama chao cha zamani cha CUF, walikuwa na fursa wapinzani kujipima mapema, kwa sababu walikuwa na miaka mitano. CCM ni ile ile, serikali ni ile ile. Lazima tukubali kama wao wenyewe wamechelewa kujipanga, wamechelewa kuangalia uchaguzi kwa mapana, na ukweli ulio dhahiri kama vyama hivi vya siasa kila kimoja kimekuwa kinaangalia mahitaji yake na maslahi yake kwanza, hadi pale kinapokuja kutambua kwamba mshindani wao mkuu ni Chama cha Mapinduzi, ndipo ambapo akili huwa zinakuja na kufikiria, na wakati mwingine wanakuwa wamechelewa.
Skola, unaliona hilo pia?
Yeah, nadhani amezungumza vizuri Kibanda kwenye hilo eneo. Yeah. Na Kibanda, unakumbuka kwamba kule Zanzibar Mzee Maalim alikuwa kwenye Ukawa uchaguzi uliopita 2015. Kwa hiyo anajua taratibu zote. Na wakati wanakuja kujiunga na ACT, nadhani ilikuwa ni muda muafaka kwa wao kuanza kufanya mazungumzo na Chadema. Lakini pia nakumbuka mgombea mwenyekiti wa chama kimoja kati ya hivi ambavyo vilikuwa ndani ya Ukawa aliwahi kutangaza mapema kama kuna chama kinataka tufanye ushirikiano, sisi tuko tayari. Kabla kabisa tume haijapuliza kipenga. Kwa hiyo nadhani ni kuangalia nyakati na muda muafaka ambao ungekuwa ni sahihi na wananchi wangewapokea kwa muungano wao kuliko ambavyo sasa hivi wanataka kubadilisha ilani juu kwa juu waziunganishe. Hapo sasa sijui watakachotuletea ni kitu gani. Kwa hiyo mimi nadhani wajitathmini ili ushindani wao ama ushirikiano wao uwe na tija wakati mwingine. Na pengine ingekuwa ni wakati mzuri sana kabla ya kuungana tena, wangerejea wakatuambia kwa nini wanaungana na kwa nini muungano wa kwanza ulishindwa kufanya kazi.
Naam, tunapoelekea ukingoni kidogo, kwa kufanya tathmini ya kampeni za uchaguzi zinazoendelea sasa, zikiwa zimesalia siku chache, siku ndani ya mwezi wa 10 huu, na ndio mwezi wa uchaguzi, sio? Kwa hizi siku zilizobakia, Absalom, ukiwa na nafasi ya kushauri, manake ni tathmini katika jicho la kihabari, ungeshauri nini kifanyike ili hizi siku chache zilizobakia watu wawe na nafasi ya kufanya maamuzi sahihi?
Nashukuru. Nadhani swali hili linarudisha kwenye swali lako la awali. Nadhani vyama vya siasa na wagombea ni fursa sasa ya kurejea katika ilani zao za uchaguzi. Na bahati njema mimi nimesoma angalau ilani za vyama vitatu ambavyo hata kabla ya kampeni hazijaanza nilifikiri ndio zingetoa changamoto kubwa. Zina mambo mengi mazuri na ya msingi. Nakumbuka mwaka 2015 baada ya kuingia madarakani, ukiangalia baadhi ya mambo ambayo Rais Magufuli aliyatekeleza yalitokana na mapendekezo yalikuwa ndani ya ilani za vyama vingine vya uchaguzi. Yalikuwepo vile vile kwenye ilani za vyama vingine vya siasa.
za
Japo yalikuwa coined kwenye utekelezaji wa ilani ya CCM, lakini yalitokana vile vile na mapendekezo ya vyama vya siasa. Marehemu Mkapa alipata kuyasema kwamba tutachukua mambo mema katika ilani za vyama vingine vya siasa na tutayafanyia kazi. Nadhani Rais Magufuli aliyafanyia kazi vile vile. Jambo la msingi na imani, vyama vya siasa, viwe Chama cha Mapinduzi, ACT, Chadema na vingine, vina mambo ya msingi katika ilani zao. Mambo haya chama ambacho kitaibuka mshindi kitakuwa na wajibu wa kupitia na kuyachukua na kuyatekeleza kwa maslahi makubwa na mapana ya taifa. Siku chache zilizobaki, wagombea kuanzia wale wa urais, wa udiwani na ubunge na uwakilishi Zanzibar, ni wakati sasa wa kuachana na sera binafsi za kushambulia watu, za kushambuliana, za kusutana, za kulaumiana na kupeana majina mabaya, na kuconcentrate kile ambacho kimo katika ilani zao za uchaguzi, ili wananchi waweze kupata viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kutuondoa katika mzongo wa mawazo, umasikini, shida tulizopo kama taifa. Hilo ndio kwangu ambalo naliona muhimu.
Nakushukuru. Tumalizie hili Skola, kwa maoni yako, mwenendo wa kampeni kwa ujumla, unadhani uko unatoa haki pia sawa kwa makundi maalum, watu wenye ulemavu tuseme?
Naweza nikasema hapana au ndio. Viko vyama ukifuatilia kampeni zake zinavyokwenda, unaona kabisa kwamba hata wale wenye makundi maalum wataweza kushiriki. Lakini viko baadhi ya vyama vimejisahau kwenye muda. Kwa mfano, mtu mwenye ulemavu hawezi kukaa kwenye kampeni mpaka saa 12, saa 12:30. Kwa mimi nadhani tunakoelekea ukingoni, waangalie, wajireview ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukayagusa makundi yote. Na tume bahati nzuri imetuambia imesajili zaidi ya watu wenye makundi maalum 13,000 nadhani. Kwa hiyo milioni 13. Kwa hiyo wayaangalie haya makundi kwa jicho la pili. Na mwisho ni kwamba vyama vipeleke sera. Wananchi tunahitaji maendeleo, wananchi wanahitaji elimu, wanahitaji afya, wanahitaji, yako mambo mengi sana. Kama alivyosema Kibanda, nadhani tutoke sasa kwenye ushamba wa siasa wa kuzungumzia watu na ufahari wa mtu, twende kwenye siasa zinazolenga kuleta maendeleo. Tukiaddress haya kwa wananchi, chochote kinaweza katokea. Mimi naamini hivyo.
Chochote kinaweza
Chochote kinaweza katokea. Lakini tukibaki katika umimi na matatizo yangu na matatizo ya Kibanda, tutaendelea kufanya business as usual. Kwa sababu mwananchi hatajua aokote nini, aache nini.
Absalom, mwisho kwenye hiyo hoja ya makundi ya watu wenye mahitaji maalum na mwenendo wa kampeni kwa ujumla.
Jambo la msingi ni kwamba ni kweli wakati mwingine unaweza usione sana mahitaji na kujali makundi maalum katika muktadha huu wa sasa. Lakini jambo jema kwamba katika uteuzi wa wagombea wakati mwingine viti maalumu na makundi mbalimbali, unaona vyama vya siasa katika ilani zao na mwenendo wao, pengine serikali itakapokuja kuundwa, maslahi ya watu wenye mahitaji na makundi maalum watakuwa wamejumuishwa. Japo pengine si rahisi kuyaona sasa hivi katika mwenendo wa kampeni, japo katika maandishi, sera na mienendo ya vyama mambo hayo yanaonekana.
Nikushukuru sana Absalom Kibanda.
Nakushukuru sana.
Muda wetu hauturuhusu sana kuendelea. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Nikushukuru pia Scholastica Mazula, mwandishi mwandamizi.
Nashukuru sana.
Haya yalikuwa ni maoni ya wahariri hawa na waandishi waandamizi kuhusiana na mwenendo wa kampeni za uchaguzi kuelekea Oktoba 28. Mimi ni Faraja Sendegeya, asante na kutakia maandalizi mazuri kabisa ya siku hiyo muhimu ya kupiga kura.